Hujambo mtazamaji popote ulipo, natumai umzima na buheri wa afya. Hii leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Novemba mwaka wa 2021. Karibu katika taarifa zetu, tuna mengi tuliyokuandalia, lakini kwanza tupate yaliyomo.
Idadi ndogo ya Wakenya yajitokeza kuchukua kura.
Ruto azuru kaunti ya Nyamira.
Visa vya wanafunzi kuchoma shule vyaongezeka.
Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya kukamilika kwa zoezi la usajili wa wapiga kura, idadi ndogo ya Wakenya imejitokeza kujiandikisha.
Kulingana na mwenyekiti wa Tume Huru na Mipaka IEBC Wafula Chebukati, malengo ya kuwasajili wapiga kura wapya zaidi ya milioni 6 hayatatimia kutokana na idadi ndogo ambayo imejitokeza na pia ukosefu wa fedha zaidi ya kufanikisha zoezi hilo. Mwanahabari wetu Harun Thoya ametuandalia taarifa kamili.
Awamu ya kwanza ya usajili wa wapiga kura kote nchini inaendelea huku idadi ndogo ya Wakenya ikijitokeza kujiandikisha. Kulingana na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inayoongozwa na Wafula Chebukati, zaidi ya Wakenya milioni 6 wanatarajiwa kujiandikisha kama wapiga kura kote nchini.
We are now targeting to register, is it 6 or 7 million? 7 million. That will mean we shall increase our polling stations from the 40,883 we had in 2017 and to projected to be about 53,000 plus.
Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya zoezi hilo kukamilika, Wakenya wameomba kuongezwa muda zaidi ili wajiandikishe. Kando na hayo, Wakenya wengi hasa vijana wanasema kwamba wanajisajili kama wapiga kura ili wafaidi pesa zinazotolewa na wanasiasa wakati wa kampeni tu, bali hawatashiriki zoezi la upigaji kura litakaloandaliwa mwakani.
Hiyo mambo na uongozi, mi yani mambo na kura siko sana huko. Lakini wajua sasa hiyo wakati wa kampeni kuna hata kama hiyo mi hiyo pesa tu ndo nataka kusema ule ukweli tu.
Pesa tu ndio nataka.
Kwa sababu mambo na kura sanga, si kura tumepiga mara nyingi na hakuna mabadiliko yoyote. Naona tu mambo yako kama kawaida. Yaani nirauke asubuhi nikapiga foleni alafu hata ule mwenye nitamtaka pengine hatapata vitu kama hivyo. Nakuta tu wacha tuleze pesa, si pesa ndo ziko sasa hivi.
Baadhi ya Wakenya ambao tayari wameshajisajili wamewarai wenzao ambao hawajajisajili kufanya hivyo ili wawachague viongozi wenye sera za maendeleo ifikapo mwakani.
The constitutional rights, a citizen is supposed to take part and actively take an active part in electing his or her leaders that will spearhead this nation ahead. And some of us, mostly youths, we take this as something that is not necessary, that is not important. This is where we go wrong, because you see, somebody once said that bad leaders are elected by the majority of good people that does not take part in election. So my word of encouragement to those who have not registered as voters is to go there, take your registration, your voter's card, because that's the weapon that will enable you to make this nation a great one that you will desire to be in.
Kwingineko pia baadhi ya vijana wamesusia kujisajili kama wapiga kura kwa madai kuwa uchaguzi hautakuwa wa huru na wa haki.
Mimi kuhusu kura, mimi siwezi jisajili. Juu hizi kura lazima ziibiwe. Tunajua wenyewe watu huiba. Wenye wako na pesa lazima waibe. So mi hakuna haja nishinde nimepanga line napiga kura, naharibu time yangu, lazima ziibiwe.
Naam, ni kama ulivyoweza kusikia maoni ya vijana mbalimbali katika chuo hiki cha Mount Kenya University wakiweza kuelezea tu jinsi zoezi la usajili wa wapiga kura lilivyoweza kufanyika chuoni hapa, pia vile vile nchi nzima kwa ujumla. Nikiripotia nikiwa katika maeneo ya Thika, gatuzi la Kiambu, jina langu ni Harun Thoya.
Hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoa kafyu imepokelewa vyema na wafanyabiashara wakihoji kwamba itasaidia kufufua biashara zilizokuwa zimesambaratika. Mwanahabari wetu Gilbert Ngoiboni alipata kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara na hii hapa taarifa yake.
Tangu kuzuka kwa janga la virusi vya korona kote ulimwenguni, ni wazi kwamba uchumi wa mataifa mengi uliathirika kwa kiasi kikubwa. Hii inatokana na kufungwa kwa biashara nyingi na kupunguzwa kwa masaa ya kufanya biashara kama njia ya kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo hatari. Mnamo tarehe 12 mwezi Machi mwaka wa 2020, kisa cha kwanza kilitangazwa humu nchini.
Serikali ikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta ikachukua mikakati maalum kuzuia kasi ya ueneaji wa virusi hivyo.
I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Kafyu ikatangazwa. Hakuna mtu ambaye alipaswa kuwa nje kuanzia saa 1 za jioni hadi saa 10 za asubuhi, masaa ambayo yalisogezwa ambapo kafyu ilianza saa 4 za usiku hadi saa 10 za asubuhi.
Friday, 27th March 2020, there will be a daily curfew from 7 p.m. to 5 a.m. in the morning. And this shall be in effect in the territory of the Republic of Kenya.
Walioathirika zaidi ni wanabiashara wadogo wadogo kama vile mama mboga na watu wa vilabu pamoja na wale wanaomiliki maeneo ya burudani. Mnamo tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka huu, wakati wa maadhimisho ya sherehe za Mashujaa, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kuondolewa kwa kafyu, hali ambayo wadadisi wa kiuchumi wanahoji kwamba itanusuru uchumi wa taifa hii.
I hereby order and direct that the nationwide dusk to dawn curfew that has been in effect from the 27th of March 2020 be and is hereby vacated with immediate effect.
Wanabiashara wadogo wadogo pia walipatwa na furaha, kwani mauzo yao yameimarika na faida kuongezeka maradufu.
Baada ya kafyu kutolewa, tumeenda kuona biashara zetu zimeendelea kuwa poa. Juzi nilikuwa napika chapati unga 5, lakini sasa napika chapati unga 10. Tukiendelea kusema hii kampuni ya dola pia iko mbele. Uhuru amefanya mzuri, Kenya inaendelea poa. Ikiendelea hivyo naona kama wanabiashara watakuwa poa. Wanabiashara wa pikipiki hapa.
Usiku sana ama mchana?
Kutoka asubuhi mpaka jioni.
Na ukilinganisha ni masaa ni usiku ndio unatengeza nyingi ama mchana?
Ni usiku.
Usiku.
Juu ya greens.
Oh, kwa hivyo kwa sababu ya mboga. Wanabodaboda nao wanahoji kwamba uchukuzi umeimarika pakubwa hasa nyakati za usiku.
Bodaboda usiku vile kafi imefunguliwa iko at least, si kama mchana, si kama vile ilikuwa. Usiku tunadhukuma kidogo.
Ama kweli ni furaha isiyo kifani kwa wanabiashara wote humu nchini na hasa wale wa biashara ndogo ndogo baada ya kafyu kuondolewa, kwani biashara imeonekana kuimarika pakubwa. Gilbert Ngoibon nikiripoti kutoka Thika.
Kwingineko ni kwamba naibu wa rais William Ruto amezuru kaunti ya Nyamira hii leo kupigia debe mfumo wa bottom up katika kinyang'anyiro cha kupigania kiti cha urais nchini, huku akiahidi kuwapa vijana wa Nyamira ajira. Philip Mbithuka na taarifa zaidi.
Kaunti ya Nyamira.
Basi.
Shangwe na nderemo pamoja na vifijo zimesheheni.
Harambee! Harambee! Kazi UDA!
Huku foleni ya siku za uchaguzi ikizidi kusonga, safari ya siasa imepamba moto.
Kwamba agenda number one, priority number one ni kuweka pesa ya serikali katika mipango na miradi itakayopatia vijana wetu nafasi ya ajira kwanza.
Katika ziara yake ya kujipigia debe na kuuza sera za mfumo wa bottom up, Ruto aliwaahidi wananchi kuweka serikali itakayobadili uchumi na kuwapa zaidi ya vijana milioni 4 ajira.
Ati wanataka tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka ya wadosi. Sisi tunawaambia hapana, ngoja kwanza tubadilishe uchumi. Vijana wengi hawana ajira, ngojeni tubadilishe uchumi ili tuweke pesa katika mpango ambayo itawapatia hawa vijana kazi. Vijana muko? Vijana wa Nyamira muko?
Akiwaomba wananchi kumuunga mkono, huku akiwakashifu wapinzani wake kwamba msakato wa rege utasubiri.
Tafadhali watu wa Keroka, sisi tumewaambia hawa watu wa rege, hiyo rege yenu itangoja kwanza. Kabla hatujabadilisha katiba, lazima kwanza tubadilishe uchumi.
Tuweke pesa ya serikali katika miradi na mipango ambayo itapatia hawa vijana nafasi ya ajira kwanza.
Haya yakijiri, naibu wa rais William Ruto na wandani wake walimwomba Rais Uhuru Kenyatta kuwapa Wakenya nafasi ya kumchagua kiongozi wanayemuenzi.
Wakenya waruhusiwe kuchagua kiongozi ambaye wanataka. Rais wa Jamhuri ya Kenya tunamheshimu sana, lakini amalize kazi yake polepole, aende nyumbani. Hawa vijana wanaumia maneno ya mafuta, watu hapo wanaumia maneno mingi sana. Taxation imeenda juu, aondoke aende.
Philip Mbithuka, Kaunti ya Nyamira.
Country imepita na wakati. Sisi tunataka kiongozi.
Utumizi wa dawa za kulevya unaonekana kuongezeka humu nchini kadri miaka inavyosonga. Swala hili limeonekana kudhuru na kutishia maendeleo katika jamii na uchumi kwa ujumla. Mwanahabari wetu Anastashia Rugi ametuandalia taarifa kamili.
Utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana wa kizazi cha sasa umeonekana kuwa jambo la kawaida. Wengi wao hujiingiza katika lindi hili bila ya kujali madhara yake na hatari inayowakodolea macho. Kulingana na utafiti uliofanywa na Halmashauri ya Kitaifa na Matumizi Mabaya ya Pombe na Dawa za Kulevya mwaka wa 2021 ni kwamba 20% ya wanafunzi katika vyuo vikuu, shule za upili na shule ya msingi wanatumia dawa hizi. Bangi na pombe ni miongoni mwa dawa zinazotumika zaidi humu nchini. Kulingana na utafiti, 16.9% wangali wanazitumia dawa hizi. 3.2% wanatumia sigara, 2.6% wanatumia pombe na 2.3% wanatumia miraa almaarufu muguka. Kulingana na Moirore ambaye alikuwa mraibu wa dawa hizi, amekiri kuathirika kwa njia tofauti.
Niadhiri kiafya, kimwili, kiakili, tabia zangu pia zilikuwa zimebadilika,
Peter Kamau aliyelelewa katika familia ambayo baba mzazi na babuye walikuwa wakizitumia dawa hizi, anasema kwamba alipata changamoto nyingi kwani baba hakuweza kukidhi mahitaji ya familia.
Wadogo, kwa sababu mimi nimeishi na babu yangu sana na ni mtu alikuwa anatumia hii tobacco na vitu kama sigara. Although aliacha hizo dawa, alikuwa anatumia hizo dawa but alikuja akaziacha. Unakuta kupata karo ya shule ilikuwa shida. Sasa ilikuwa tunategemea mzazi mmoja, kwa sababu kile ambacho anapata na kile ambacho mnajaribu kukusanya kama familia anatumia kupitia hizo madawa.
Tunaelezewa kuwa njia moja ya kuepukana na matumizi ya dawa hizi ni kujikubali na kutafuta usaidizi.
hizo ndio zina affect sana, but ukiwaelimisha wakiwa wadogo, na pia watafute watu watasaidia hata kaa ni maisha yao wanawapatia advice.
Wito umetolewa kwa serikali kukomesha ulanguzi wa dawa za kulevya na kuwaadhibu walanguzi wa dawa hizi.
Ndivyo watu wenye wanatumika kuleta hizi dawa, kuagiza hizi dawa zinakuja Kenya, waweze kuchukuliwa hatua. And then serikali ichukue hatua nyingine, ishirikiane na wadau hasa ambao wanahusika na afya na mambo na hizi drugs. Walete.
Utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana umeonekana kuchangia kudorora kwa maendeleo ya jamii. Swali ni je, nani atakiokoa kizazi cha kesho? Anastashia Rugi nikiripoti kutoka Thika.
Naam, na taarifa yake Anastasia inatupeleka katika mapumziko mafupi. Zidi kukaa hapa hapa, usibanduke. Naam, karibu tena mtazamaji, tuzidi kukupasha. Mitandao ya kijamii imekuwa msamiati wa kawaida miongoni mwa Wakenya wengi. Kando na utafiti wa mwaka 2020 kuupa mtandao wa Facebook kipaumbele, hali ni tofauti katika vyuo vikuu. Mwanahabari wetu Wilberforce Atamba alizuru chuo kikuu cha Mount Kenya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mitandao ya kijamii kwa lugha ya Kimombo social media, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, kutaja tu baadhi ya mitandao hii. Asilimia kubwa ya Wakenya walio na simu wanatumia mitandao hii ya kijamii.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Statista mwaka 2020 ulionyesha mtandao wa Facebook unatumiwa na watu zaidi ya asilimia 83, huku YouTube ikifuatwa kwa karibu na asilimia 73. Kufunga tatu bora ulikuwa mtandao wa Instagram na asilimia 63. Lakini kwa wanafunzi wa vyuo vikuu mambo ni tofauti. Je, wanafunzi hawa wanatumia mitandao ipi?
Naweza sema Instagram, it's very much clear like
Mostly natumia WhatsApp and TikTok. WhatsApp unapata ile chance ya kujihusisha na watu wengi, especially the people who you know. It's not like Facebook where you don't know most of the people who you're talking to, ama watu wenye unawaona pale Facebook, you don't know them. Most of the people you don't know them. But ukiingia pale WhatsApp unapata kwamba most of the people you are conversant.
Licha ya kutegemea mitandao hii ya kijamii kujiburudisha, kuelimishwa na hata kupata habari, bado kuna changamoto.
ujumbe zangu zile za kimasomo na nini, kilifuatilia hizo vizuri, kikajifanya kuwa ni mwanahabari maarufu na kikajifanya kinataka kunipatia mwelekeo ya jinsi nafaa kufanya mambo yangu ili mi pia niweze kufika kiwango chake. Kikatumia mpaka huo.
Spending, yeah, I normally use a lot of money in buying the bundles.
Swali kuu likisalia, manufaa ni mengi ama athari? Na je, mitandao izidi kutumiwa au la? Kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, mitandao ya kijamii ina manufaa mengi, lakini ikitumiwa kwa sana, huenda wanafunzi hao wakatumbukia katika matatizo mbalimbali, ikiwemo hata kuibiwa pesa zao. Nikiripotia kutoka gatuzi la Kiambu, chuo kikuu cha Mount Kenya, mimi ni Wilberforce Atamba.
Visa vya uteketezaji wa shule za upili nchini vinaendelea kuongezeka kila uchao, huku baadhi ya wanafunzi wanaoshukiwa kutekeleza uharibifu huo kutiwa mbaroni ili kusaidia katika kufanya uchunguzi wa kubaini vyanzo vya uharibifu huo. Kimani Muta ametuandalia taarifa ifuatayo.
Visa kama hivi vimekuwa matukio ya kila siku kwenye runinga zetu. Kwa takriban mwezi mmoja, shule kuteketezwa na wanafunzi wa vyuo mbalimbali kwa kile kinachodhihirika kama utovu wa nidhamu kutoka kwa wanafunzi hawa. Miongoni mwa wanafunzi wameweza kutiwa mbaroni, ikiaminika kwamba wamekuwa mstari mbele kwa visa hivi. Hata hivyo, baadhi ya matukio haya hayajabainika kikamilifu na uchunguzi ungali unaendelea.
I have information that I cannot give you in public, but some of these burnings are syndicated through people, perhaps who want to benefit from it.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kwamba wazazi watakuwa mstari mbele kugharamikia yote yaliyoharibiwa na wahusika wataadhibiwa ifaavyo.
If we catch those who are bold enough to torch a building, first of all, their parents will rebuild the building. The government will not pay a penny. Secondly, if we catch you, and you, as you have seen, first of all, that information is going to be on your record for the rest of your life. And the law does not allow you, even if you are 10 years, to buy petrol and burn public property.
Je, kutapatikana suluhu la kudumu katika mashule yetu na kumaliza visa tunavyoviona kila kukicha? Kimani Muta, Thika, Kiambu County.
Matumizi ya dawa za kuzuia kupata ujauzito almaarufu P2 yameendelea kushuhudiwa miongoni mwa wanafunzi hasa wa vyuo vikuu kote nchini pasi kujua madhara yake. Mwanahabari wetu John Chege aliweza kuzamia swala hilo kwa kina na hii hapa taarifa yake.
Increase in sexual behaviors among the youths has brought about emergence of unwanted pregnancies, but now the generation came up with a way of preventing them, and that is swallowing a pill known as P2.
P2 ni kind of contraceptive, lakini ni ile emergency na inatumika kuzuia mtu asipate mimba yenye hajapangia.
According to the research done by some of the pharmaceuticals who sell this kind of pills, the demand of this particular pill is high during the weekends, and surprisingly, the highest percentage of its users are the young people.
Kuanzia Fridays mpaka Monday asubuhi Hiyo P2 inafanya kazi hapo. Mostly ni youths between ages kutoka 18 hapo hivyo 29. Hao ndio wanapenda kutumia P2 sana.
As this young generation continues using this pill, what they don't keep in mind is that there are dangers awaiting them on the other side of the road. However, it is noted that the youths keep on hopping from one chemist to the other as they run away from advices of the pharmacist they got the pill from the last time they bought it.
Tutampea advice, lakini leo akikuja hapa, kesho ataenda mahali pengine. Hivyo hivyo. Na haifai kutumiwa ovyo ovyo. In fact, hufai kutumia mara mbili kwa mwaka, more than 2 times in a year, because it's an emergency. Inaweza leta madhara yake kama hormonal imbalances na some other defects, because kila dawa iko na advanced drug reaction yake.
The use of this emergency pill among our youths to stop the unwanted pregnancies will still be ineffective unless they stop their sexual behaviors. Chege John, Thika, Kiambu County.
Naam, bila shaka taarifa hii ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba wasichana wanazitumia dawa zile za P2 kujikinga kutokana na ujauzito ili hali hawajui madhara yao. Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba tunayo makala maalum ambayo tumeangazia swala la sponsors ukipenda wa baba, na mwanahabari wetu Grace Ngure ametuandalia makala hayo.
Ni azimio la kila mzazi anapomtuma mwanawe katika chuo kikuu ya kwamba ataweza kufanya bidii na kutimiza malengo na kutafuta ajira kwa njia ya maadili. Lakini wasilolijua ni kwamba wanafunzi wanapoingia katika chuo kikuu wanajibwaga katika anasa, haswa ile ambayo tumetaja kama kuwachumbia wale ambao tumewaita kama sponsor. Je, ni nini kinachoendelea wanapojiunga na vyuo vikuu? Ungana nami Grace Ngure na kikosi changu kizima tuchambue swala hili kwa undani. Sponsors almaarufu wa baba. Hawa ni akina nani? Swala la masponsa limekuwa gumzo kali hususan miongoni mwa vijana katika jamii ya leo. Tulitaka kujua mengi kuhusu swala hili la masponsa baada ya visa vingi kuripotiwa kama vile mauaji na unyanyasaji wa kijinsia vinavyohusiana na gumzo kuu la masponsa. Kulingana na uchunguzi wetu, tulipata kutambua ya kwamba masponsa ama kwa lugha nyingine wa baba inaashiria watu wazima wenye uwezo mkubwa wa kipato wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wasichana wadogo, hususan wenye wako katika vyuo vikuu. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Busara Center kuhusu mienendo na tabia za wanafunzi wa chuo kikuu nchini Kenya mwaka wa 2018, takwimu zinaonyesha ya kwamba katika kila wasichana watano kuna mmoja na mahusiano ya kimapenzi na sponsor. Hapa ni mjini Thika. Tumechagua mji huu kwa sababu ya wingi wake wa vyuo vikuu. Wanafunzi wa vyuo vikuu ndio wamekuwa walengwa wakuu na masponsa. Tuliweza kupatana na baadhi ya wasichana hawa na tukaweza kuongea nao ili kupata kujua ni kwa nini wanajihusisha katika mapenzi au kuchumbiana na hawa ambao tumewataja kama sponsor. Kutana naye Lili ambalo sio jina lake halisi, ambaye anatueleza sababu zake za kuchumbiana na sponsor.
Okay, I want to get money, I want to get paid my house, nitaenda out.
Kulingana na yeye, sponsor ni watu wamekomaa kimawazo na hivyo jamii haifai kuwashutumu vikali.
They are mature. I cannot compare a sponsor with a young boy. Sponsor wako mature and they will not always treat you like every time it's babe and babe and babe. No, that's my point.
Jane, ambalo sio jina lake halisi kama Lili, anasema sababu zake za kuwa na sponsor ni kwamba wanamtosheleza vilivyo katika sekta ya kifedha.
Definitely pesa tu, pesa. Napenda pesa.
Nini specifically ilikudraw into that world?
I needed money. I was financially unstable by then. So the moment nikapata mtu, yeah, ako na pesa, I decided, yeah.
Pengine huenda ukawa unajiuliza wanafunzi hao wanapata vipi hawa masponsors.
I had gone in an hotel and it was Panama, and I was with my best friends, and Ndio then mi ni nani nikatae? Si mi nikaenda. Yes, so tukaongea ongea. I played hard to get, but deep I knew I really wanted him. Yeah, nikakaka, then after some times on his.
Uwepo wa mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Twitter, Facebook na Tinder imerahisisha mambo, kwani sasa unaweza kuzungumza na mtu yeyote kutoka sehemu zote za dunia. Na sio Jane na Lily pekee, ila wasichana wengi wamezamia katika dunia hii ya kuchumbia hawa sponsors. Uchunguzi wetu ulitulazimu kuzuru jumba moja la burudani hapa mjini Thika. Nje ya jumba hili utayaona magari ya kifahari yakiwa yameegeshwa kila kona ya jumba hili. Ukitazama kwa umbali, utawaona wasichana wakiwa wamevalia mavazi yanayowaacha nusu uchi nje ya jumba hili. Na ili kukata kiu chetu kuhusu swala nzima, tuliwafuata wasichana hao hadi ndani ya jumba hili ambapo tulipata wakibugia vileo mbalimbali. Tuliweza kushuhudia mmoja wa wasichana hao wakiingia kwenye gari la sponsor mmoja. Katika pilikapilika zetu za utafiti wetu, tulipata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa sponsors, John, ambalo sio jina lake halisi, anatusimulia jinsi ambavyo alipatana na msichana wake wa kwanza kuchumbiana naye.
Oh, the first mwenye wa kwanza nilimeet na yeye ilikuwa ni on a certain night club. And nilikuwa tu na tulikuwa na marafiki zangu, lakini all of a sudden nikaona msichana, as in, nikaa alikuwa attracted kwa wanaume sana, hawa wazee wazee, though alikuwa na vijana boyfriends, lakini nikamsalimia and nikambuyia pombe na nyama.
John anasema shida za kifamilia na mke wake zilimshurutisha kutafuta msichana ambaye angempa amani. Pia anasema yeye ana pesa za kutosha za kuwapa wasichana hawa.
Unaweza kuwa na family problems, unaona tu the reason tu unaweza pata peace ni kutafuta kasichana na huko nje.
Cha kushangaza ni kuwa wanaume wengi wanaotafuta wasichana hawa wana familia. Je, mipango yao ya kupatana huwa vipi?
Most of the time nakuwa na familia yangu, so by weekend though bibi anajuanga lazima niende ku meet my friends wenye tumework na wao, so kupumzika huko kwa club ama anywhere else, so hawezi kuwa na doubt and my wife really trust me, so hakuna venye anaweza jua.
Na katika enzi hizi za mitandao ya kijamii ambapo kila mtu ana mazoea ya kuziweka picha za wapenzi wao kwenye mitandao hii, wote tuliozungumza wanakiri ya kwamba hawawezi kuziweka picha za masponsors kwenye mitandao. Je, sababu zao ni zipi?
Comfortable juu niko na familia yangu already, si ati nataka kuoa tena. Ni start enjoyment of life. It's fun to me, but I can't post him on my social media platforms.
I can't post him. Maybe nikimpost maybe tu yeye peke yake ajue.
Jane anakiri ya kwamba anamchumbia mwanamume mwingine wanaokaribiana kiumri. Tuliuliza John hisia zake kuhusu msichana anayetoka kimapenzi kuwa na mpenzi mwingine.
Yeah, I'm so comfortable with the fact that huyu msichana ako na boyfriend. Si mind story na boyfriend yake juu mimi si yuko hapo juu ya boyfriend and niko hapo juu yake, and the fact that I'm not dating her, it's just a fun, kuwa tu fun na yeye, kuwa fun.
Wasichana wote tuliozungumza nao wanakiri ya kwamba wazazi wao hawajui na wala hawafahamu kuhusu mahusiano yao na hawa masponsa. Je, wana sababu zipi za kutowafahamisha wazazi wao kuhusu jambo hili?
Why should they know? Okay, my family, maybe my sister, but not my mom or dad, because hakuna mwenye anaweza penda kitu kama hiyo.
My sister and some few cousins, yeah, they know and they're okay with it.
John pia anatueleza kama sponsor anapitia changamoto.
Challenges ni mingi juu utapata maybe ukiwa huko kwa club kwenye, ama kwenye mmepatana, there is someone maybe secretary amekuchukua picha na akakupiga picha maybe, alafu aende apeane hiyo picha kwa familia yako ama ipost yeye mwenyewe. Na as in, unapata nikiwa kaa venye niko sahii, niko na a job kwa serikali, so akichukua hiyo picha aende apost, ata ruin my reputation to the society. Sasa lazima ni hiyo ni challenge moja ya kwanza inakuanga hapo na hawa side chicks. Na unapatanga after maybe umekunywa pombe, umembuyia kila kitu, then ana take this advantage, umelewa, umekunywa umelewa, so anapangana maybe na her boyfriends. Ukilewa wanakuja wanachukua kila kitu, pesa ulikuwa nazo kwa mfuko wanakuchukulia na phone, na phones.
John anasimulia kisa kimoja alipojipata katika mtego huu.
Oh, ilikuwa this one moment happened. Nilikuwa kwa hiyo klabu and then walikuwa mademu wawili, wasichana tu wa campus. So venye tulianza kuongea, niliwachukua wakiwa na boyfriends, lakini ilikuwa kaa boyfriend hawakuwa wanataka hivyo, lakini wasichana wao walikuwa wanataka. So mi after tumekunywa pombe, tukakunywa vizuri, nikalewa. So ukilewa kuna venye utaanza kumisbehave. Sa ilikuwa hawakuwa ready, nikawa walikuwa wanataka tu pesa yenye nitawapea. So nilianza kuwashikashika hapo hivo, kuwaguza, and one of them happened hakuwa anafurahia na hizo story, and the other girl alikuwa sawa. So venye nililewa kabisa, wakaniitia maboyfriends wao. Hiyo siku ndo ilikuwa kwanza hata siku ya kwanza kuibiwa na wao, sijaibiwa tena. Na hapo ndiko nikaget kulearn. Si easy, lakini nikisema si easy kukuwa na side chick nje juu unapata hata unaweza uawa na hao maboyfriend wake. Yeah.
Ni dhahiri kwamba kuna vijana wangali wanajihusisha na kuchumbiana na wale ambao tumewataja kama sponsor. Je, ni nani wa kulaumiwa? Ni kipi hatujafanya sawa na ni kipi tunastahili kufanya? Grace Ngure katika makala maalum ya wanafunzi wa vyuo vikuu na sponsors.
Naam, bila shaka makala hayo uliyoweza kuyafanya ni makala mazuri sana. Hivi hukuweza kupata changamoto wakati ukifanya makala haya?
Kusema kweli mwenzangu, unapofanya taarifa kama hizi, changamoto lazima ziwepo. Kwa mfano nilipokuwa nafanya hii ripoti, nilipata changamoto ya kwamba watu hawamo tayari kabisa kuzungumza kuhusu swala hili zima, kuhusu sponsors. Kwa hivyo haikuwa rahisi, lakini tunashukuru Mungu.
Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni tupate angalau tama la maji wakati tunampisha Wilberforce Atamba azidi kutamba viwanjani. Kaa mkao wa kula, usibanduke.
Shukran sana wenzangu Grace na Harun upande wa pili wa studio. Sasa ni zamu yako mwanaspoti kutamba nami viwanjani. Jina langu ni Wilberforce Atamba. Tunaanza na taarifa kuwa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA limeipiga marufuku klabu ya Gor Mahia kutosajili wachezaji kwa kipindi cha madirisha mawili mtawalia kwa kukiuka marufuku ya kutosajili wachezaji waliokuwa nayo. FIFA pia imeipiga faini ya shilingi milioni 6 shirikisho la soka FKF kwa kuwasajili wachezaji hao kwenye orodha yao na kuwaruhusu kushiriki mechi. Mchezo wa mpira wa vikapu umeibuka kuwa mchezo mashuhuri sana miongoni mwa vijana siku za hivi karibuni kote duniani. Mchezo huu ambao huhusisha wachezaji watano kila upande umepata sifa si haba, na hapa nchini mchezo huu umekita mizizi na huenda ukawa ndio mchezo unaopendwa zaidi na vijana. Serikali ya Kenya pamoja na vyuo vikuu pia wameanza mashindano ya mchezo huu kama anavyotuarifu Sam Mbote.
Mchezo wa mpira wa vikapu ni mchezo ambao huhusisha timu mbili, wachezaji tano kila upande kwenye ukumbi wenye umbo la mstatili. Lengo la mchezo huu ni kutia mpira kwenye kikapu cha mpira wa kikapu ambao huo umewekwa juu kwa ubao wa nyuma wa timu kinzani, huku ukizuia timu kinzani kutia mpira huu kwenye kikapu cha mpira wa kikapu wa timu yako. Mchezo huu umepata umaarufu kote duniani huku asili inaaminika kuwa nchi ya Marekani. Mchezaji hutumia maarifa kama vile kupiga chenga, kukimbia na kuruka huku ukiurusha mpira. Chuo Kikuu cha Mount Kenya ni mojawapo wa vyuo ambavyo vimetilia maanani mchezo huu na wametilia mikakati kadha wa kadha ili kuimarisha mchezo huu.
Name is Enoch Nganga. I play basketball here for MKU, their school team. Won a couple of trophies.
So, who is your role model in basketball?
I think I'll have to say LeBron James.
LeBron James.
Yes.
So you are our LeBron James.
Well, God willing, we'll see if it will get there.
Vyuo vingi nchini pia vimewekeza kwenye mchezo huu kama vile kuanzisha mashindano ya inter-university katikati ya vyuo tofauti tofauti, michezo ya kitaifa na mashindano mengine. Mchezo wa mpira wa vikapu ni mchezo ambao umezidi kupata umaarufu sana kote duniani na huenda mchezo huu ukaupiku mchezo wa soka. Nikiripotia kutoka Chuo Kikuu cha Mount Kenya, jina langu ni Mbote Samuel.
Kwingineko ni kwamba huku shirikisho la soka nchini likizidi kukumbwa na changamoto na soka la Kenya kudidimia, wachezaji na mashabiki wamekuwa na maoni tofauti. Kamau Waithaka alipata fursa ya kutangamana na baadhi ya wanasoka na kutuandalia makala maalum kuhusu soka la humu nchini.
Naam, mchezo wa soka ukipenda kandanda au kabumbu na ukiwa na muda mpira wa miguu. Wengi wa vijana hujihusisha na mchezo huu kwa kucheza, kushabikia timu wanazozipenda na wengine hujipata katika kuwekeza ukipenda, yani betting. Nimo katika uwanja wa YMCA ulioko mjini Thika. Hapa napata kutangamana na wachezaji pamoja na mashabiki. Wananielezea kichocheo kikuu ambacho kiliwafanya kupenda soka.
Manufaa especially kwa wale ambao wanacheza pale juu. Hata kwa hao hapa chini kuna wenye unaweza pata wanapata manufaa, sema wanalipiwa karo nini. Lakini from my side mimi sija benefit sana hivyo na football. Ni ile naipenda tu, naicheza juu naipenda. Unaona? Maybe kama nita benefit huko mbele ya Mungu ni mengi.
Uwanja huu huwaleta vijana wengi pamoja, hasa walioko shuleni, hususan chuo kikuu cha Mount Kenya. Wengi wao wakipata fursa ya kuchezea timu ya shule, huku wakisema wameweza kujifunza mengi, kuweza kufahamiana na pamoja kunawiri kimchezo.
Ya timu inaitwa Black Stars hapa. Pia kwa pale kwa school team nimecheza pale. Experience ni nzuri juu kuna tumemerge na watu wa kutoka different places, at least tuna learn from them penye wako na pia wana learn from you.
Wakizungumza na kituo hiki, wameelezea baadhi ya changamoto ambazo wanazipata kama wachezaji.
Most teams hapa ni junior teams, hazina zile equipments, majorly balls, maybe kutrain pia, like hawana ile support, alafu wengi ni students, so wanajisimamia. So napata kuna challenge pale ya kuwa na kama balls, cones, shapata wakiorganize pia external friendlies, kuna challenge ya transport pale.
Kabisa vile unaona kuna challenge ya uwanja. Uwanja kama hii haina nyasi, alafu pengine mvua inaponyesha inakuwa matope, so kufanya mazoezi na kucheza tunapata wakati mgumu sana.
Huku vijana wengi wakicheza soka katika maeneo mbalimbali, wameipinga kauli ya mwenyekiti wa FKF Nick Mwendwa kwa madai kwamba taifa la Kenya halina talanta hasa mpira wa kabumbu.
Sema naweza mwambia Nick ni atembee, allocate scouts huku chini. Kuna talents mingi hapa, ukiangalia vijana wenye ukua hapa wana talanta sana.
Talanta zimejaa Kenya, lakini strategy ya kuinvest kwa hiyo talanta ndio imekuwa shida kabisa. Wajaingia mashinani wakaangalia mwanzo, Watu wengi wanajua mpira lakini wameachiliwa tu, siku hizi ni kukunywa pombe vijijini na kuzunguka zunguka.
Kwa upande mwingine, wengi wa vijana wamekuwa wakijihusisha na mchezo wa kamari, yani ukipenda betting, na hapa wanashauriwa kujidhibiti wanaposhiriki mchezo huu.
Betting, mi wanaume majority huwa tunakuwa mambo ya betting kidogo kidogo, huwa tuna bet responsibly. Kwa kwangu mi huwa nasema wacha ikuwe ni pesa yenye ni ya luxury ndio upeleke kwa betting. Usichukue pesa yako yenye ina mahitaji upeleke betting, unatumia the surplus ndio unatumia kwa betting.
Vipi wengi humu nchini hufuatilia sana ligi kuu ya Premier nchini Uingereza kuliko ya humu nchini?
Timu inaitwa Chelsea na Spain na kwa Barcelona, lakini leo nimevaa Madrid. Iko na kitu inaitwa sheer passion. Manake wameinvest sana kwa hiyo game in that hata mtazamaji huwa unaenjoy ukiona hizo games zao zote, unaenjoy, you get true entertainment.
Na je, tofauti ya mikakati nchini Uingereza na humu nchini huwa ni ipi?
Ligi ya majuu wameinvest into young talents. Wapata mtoto mdogo in less than 5 years, 6 years, 7 years wamechukuliwa washapelekwa kwa academy. So ukiona mtoto kaa huyo akicheza mpira atakuwa na uzoefu, ataimaster, atakuwa master on that field. Ndio unapata au michezo yao iko tofauti na njia zao za kuinvest huko pia ni tofauti na yetu.
Kwa siku za hivi karibuni, soka la Kenya limekuwa likiyumbayumba baada ya msururu mbaya wa matokeo hasa katika timu ya taifa kwenye mechi za kujikatia tiketi kwenye dimba la kombe la dunia. Wakizungumza na kituo hiki, wameitaka serikali pamoja na wadau wa soka humu nchini kuangazia soka la Kenya. Hapa ombi lao likiwa ni hili.
Inafaa itupe funds na wapunguze corruption kwa ministry ya football, ndio pesa ikitoka kwa government ifike kwa ground, ndio uwanja iweze kutengenezwa, alafu facilities iwe mzuri, ndio tutainua talents kutoka chini.
Hizi vipaji zinahitaji kuwa nurtured. Lazima upate mtu mwenye atakushikilia mkono kiasi. Kuna ile experience yenye watu wenye wako pale wanayo. So ukipata mtu mwenye atakuinua kufikisha pale, ama ufike hapo upate mtu mwenye atakuboost kiasi, at least utapata game yako na improve, na pia wale wenye wako na wewe una improve kiasi. Tuseme tukipata mtu kama tuseme kwa Black Stars akienda, at some point anaweza jipata amerudi kwa Black Stars tu, tuseme kama amekam kupea visit nini, utapata na anaambia vijana venye inafaa wacheze vitu kaa.
Huku mchezo wa kabumbu humu nchini ukizidi kukumbwa na changamoto si haba, wachezaji pamoja na mashabiki wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Je, ni mikakati ipi washikadau wa hapa nchini hasa mchezo wa soka wameweka ili kuhakikisha kwamba soka la Kenya linakuwa na kunawiri? Nikiripotia kutoka mjini Thika, jina langu ni Kamau Waithaka.
Na mpenzi mtazamaji, kutoka kwa meza ya spoti sina la ziada bali kukurejesha upande wa pili wa studio. Jina langu ni Wilberforce Atamba. Tutambe hiyo kesho.
Naam, asante sana Wilberforce Atamba kwa kutamba nasi michezoni. Na mpenzi mtazamaji, kila lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, nasi hatuna budi ila kulikunja jamvi la habari. Zidi kufuatilia vipindi vilivyosalia. Jina langu ni Harun Thoya na nitakuaga kwa kusema usilidharau dafu, maana embe ni tunda la msimu.
Naam, asante sana kwa kuungana nasi. Nitakuacha tu kwa kauli moja: umsingi hauna ukarabati. Mie ni Grace Ngure, alamsiki, kwa heri.